One rock in Givavei village is, however, regarded as special, especially for the African Israel Nineveh faithful who believe it is a holy rock with powers to heal. Bramwell Bwire visited the African Israel Nineveh headquarters and brings us the story of the Sinai Rock.
Few minutes past midday, we arrive at the headquarters of African Israel Nineveh Church in Jebrok, Vihiga County. Chief Priest Agutu Ondiek, the director of all African Israel Nineveh priests, is in tow to welcome us. A few minutes later, we meet a section of elderly men and women. They are introduced as priests in the ministry. Our mission here is to find out the story of the Sinai Rock, a prayer point where tears of church believers are wiped dry and the spiritual queries are answered.
Musa pia ndio mtu ya kwanza Mungu ametoa maji kwa mwamba kama hii. Ni mtu ya pili dunia mzima ni Baba Daudi Paulo, ndio mtu ya kutoa mwamba maji kwa mwamba hii.
Once we are done with the preliminary briefings, we are led into a room. This is a special room used by the church founder, Paul David Kivuli, for special prayers.
Kwanza tunatangulia kukesha nyumbani, tukija kanisani tunalala kanisani. Ikifika saa 10 za usiku tutatangaza ya kwamba yule mtu ana imani ya kwenda mlimani aamuke na tuende. Kuna wale ambaye Mungu ataamusha na wengine wataendelea wakilala.
After the prayers, we set out for the short but energy-draining journey. 30 minutes later, we arrive at the hill at the heart of Givaveli village. The area is surrounded by members of Tiriki, Maragoli and Terik communities. We begin climbing the steep hill, and a few minutes later, we get to the first point of the hill.
Pahali ya kujitakasa kwenda mlimani. Na hii kujitakasa ni kwamba yale maneno tumekuwa naye, tukifika hapa tukijitakasa, Mungu atatusamea. Vile tumekuwa na wageni, tukileta wageni hapa lazima tuwasimamie, tujitakase ili Mungu awasimamie.
Prayers are offered here. The content includes seeking for forgiveness for having accessed the place without going through the usual process of fasting for 3 days and offering special prayers. This is the farthest the common church goers can reach. Only those with special calling are allowed to go past this.
Ya Bwana
Step by step, stage by stage, we are taken through the holy journey to Rock Sinai. About 50 meters from the rock is a holy place, and we have to remove our shoes.
Hapa tukifika hapa huwa tunatoa viatu, na Mungu vile aliambia Musa utoe viatu, haruhusiwi mtu kwenda mahali patakatifu kama ako na viatu. Na wale ambao wataenda huko kama sisi tuko nao pamoja, tumewaombea tu msamaha.
This is where middle-level leaders of the church can reach. Another prayer is often here before we proceed to the last stage. It is a huge rock with some space under it. To the African Israel Nineveh Church believers, this is equivalent to Mount Sinai, where Moses of the Bible was shown a vision.
Mungu ndiye alimchagua akaonyesha Baba Daudi Paulo, kuna mlima ile mimi nakuchagua wewe uende huko, utaona mimi kama nachagua wewe, utaona kama maji atatoka huko, ndio utajua mimi ndio natuma wewe katika dunia mzima. Ndio maana ya mlima hii. Mlima iko mingi, lakini hii ndio Mungu alichagua peke yake.
Tunakujanga hapa sio ovyo ovyo. Tunakuja kama njaa imetoka, tunakuja kuomba Mungu alete chakula. Kama jua imekuwa mingi, tunakuja tunaomba mvua ikuje. Kama kuna shida, dunia imeleta taabu, watu wameanza kugonjeka kama ile ilikuwa corona, lazima tukuje hapa tuombe Mungu alete neema zake ili watu wapone. Mtu akija hapa kama hana imani ama aje hapa ana lengo lingine mbaya, inakuwa ni bahati mbaya kwake, kwa sababu kuna wengi ambaye walitoka hapa wakaenda ikawa tu ni hivyo.
To the majority of residents passing this particular place, it may look like a tourist attraction site. But to the believers of African Israel Nineveh, this is a holy and sacred place compared to the Sinai that the biblical Moses met God. Bramwell Bwire, KTN News, Tambua Ward in Vihiga County.
And that report now brings us to the first part of